Ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari achaguliwa tena kwa muhula wa pili baada ya kushinda kura kwa asilimia 56. Baadaye tunaangazia kuporomoka kwa shilingi ya Tanzania dhidi ya dola ya Marekani, kisha hela, pesa, ukipenda fulusi ziwapi? Tunaangazia usaidizi wa kifedha unaopatikana kwa wanawake wanaojitosa kufanya biashara. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, Masalam, natumai huna neno. Karibu kwa toleo la leo, twende kazi. So dakta, hiki ni kipindi kinachoangazia taarifa za biashara zinazokuhusu, chambuzi, mahojiano. Mie ni Lynace Mwashighadi. Sasa tuzungumzie wanawake katika biashara. Wanawake wanakisiwa kumiliki asilimia 33 ya biashara kote ulimwenguni, lakini nyingi za biashara hizo ziko katika sekta ambazo hazileti mapato mengi ukilinganisha na mitindo ya kisasa ya uzalishaji wa bidhaa au utoaji huduma. Mashirika tofauti hata hivyo yamekuwa yakijaribu kubadilisha hali hii hapa Afrika. Kwa mfano, kituo cha biashara cha kimataifa ITC kimekuwa kikitumia mbinu tofauti kuelewa utendakazi wa wanawake katika maeneo tofauti barani. Shirika hili sasa linalenga kuunganisha zaidi ya biashara milioni 3 za wanawake na masoko ya kimataifa kabla ya mwaka 2021. Leo hii ITC inazindua mpango wa SheTrades nchini Gambia, taifa ambalo huajiri asilimia 16 ya wafanyakazi wanawake kwa mujibu wa Trading Economics. Wanawake wengi wanapatikana katika sekta ya jua kali au wanaendesha biashara zao. Kama ilivyo ada, tumewauliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora kuhusu changamoto wanazopata wanawake katika kuuza bidhaa zao katika soko, na haya ndiyo waliotuambia.
Kwangu mimi nadhani kitu kimoja ambacho labda ni kikubwa ni ukiangalia pale ambapo unapohitaji kuwepo kwenye mikutano ama maongezi ambayo yanahusiana na biashara yako, na unakutana kwamba hayo maongezi yanafanyika kwenye mazingira ambayo si hususan, saa ingine inaweza kuwa ni baa au sehemu tu ambazo kama mwanamke ukiangalia, ukikutwa unaangalia kwa jicho la pili.
Changamoto mbili kubwa ambazo naziona wanawake wanapitia, cha kwanza ni pale ambapo wanawake wanajaribu kutambulisha biashara zao kwa jamii. Jamii zetu nyingi zina mfumo dume bado, wanaamini kwamba wanaume ndio wanaweza kuongoza biashara kuliko wanawake. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili ni pale ambapo mwanamke inabidi ajigawe, aweze kujigawa kati ya kazi zake na biashara.
Sasa tuvuke nchini Nigeria ambapo Muhammadu Buhari amechaguliwa tena kwa muhula wa pili baada ya kumpiku mpinzani wake wa karibu Atiku Abubakar kwa zaidi ya kura milioni 4. Kura hizo zilifanyika Jumamosi iliyopita baada ya kuhairishwa kwa juma moja kutokana na sababu za usimamizi.
Muhammadu Buhari.
Muhammadu Buhari wa chama cha All Progressive Congress, baada ya kutimiza masharti yote yaliyo chini ya sheria na ambaye amepata kura nyingi, namtangaza kuwa mshindi wa uchaguzi na rais wa Nigeria kwa muhula wa pili.
Kwa sasa tuangazie taarifa za kimataifa kuhusu biashara, ambapo wadau katika sekta ya utalii nchini Tanzania wanashinikiza bunge kuainisha sera na matozo ya kodi katika sekta ya utalii. Shirikisho la kutoa mwongozo katika mbuga na hifadhi za kitalii Tanzania wanadai kuwa kuna kodi nyingi tofauti nchini humo zinazofanya sekta hiyo isitoe ushindani mkali kama kitovu bora cha utalii. Kampuni ya kuzalisha nishati nchini Kenya, KenGen, imejizolea kandarasi ya thamani ya dola milioni 7.6 ya kuchimba mabawa ya joto kutoka ardhini huko Uhabeshi. KenGen itashirikiana na kampuni moja ya Uchina katika mradi huo utakaotekelezwa kwa awamu mbili. Huduma za mitandao zimerejea nchini Sudan baada ya serikali nchini humo kufungua intaneti. Serikali ya Sudan ilikuwa imefunga huduma za intaneti kuanzia Disemba mwaka jana kufuatia kuzidi kwa maandamano ya kushinikiza kujiuzulu kwa Rais Omar al-Bashir. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC, tutakayoangazia baadaye jinsi ya kutangaza biashara yako.
Tukisonga mbele ni kwamba ripoti za kushuka kwa thamani ya shilingi ya Tanzania dhidi ya dola ya Marekani zazidi kusheheni hata kufikia kiwango cha chini zaidi katika miaka mitatu iliyopita. Sasa katika baadhi ya maduka ya kubadilisha fedha nchini Tanzania ni kwamba dola moja ya Marekani inauzwa kwa hadi shilingi ngapi? 2400 pesa za Tanzania, bei ambayo inatarajiwa kuwa kiwango cha chini zaidi kuwahi kutokea. Makadirio ya Benki Kuu ya Tanzania hii leo ni kuwa dola moja ya Marekani inauzwa kwa shilingi 2300 hela za Tanzania, lakini wabadilishanaji wa kibinafsi wana uhuru wao. Majuzi Benki Kuu ilikiri kushuka kwa thamani ya shilingi ikitaja sababu kama kuchelewa kwa ununuzi wa korosho, alafu vile kutokuwa pia na msimu wa watalii pamoja na kupungua kwa fedha za wahisani. Nimezungumza naye Paul Mashauri, mwanauchumi kutoka Dar es Salaam, kuhusiana na swala la kuporomoka kwa shilingi ya Tanzania dhidi ya dola ya Marekani, na nilianza kwa kumuuliza athari ni zipi?
Asante sana. Athari kubwa ya kwanza kabisa ni kupanda kwa gharama za maisha, kwa sababu shilingi inavyoporomoka dhidi ya dola za Marekani, maana yake ni kwamba uzalishaji, gharama za zinapanda juu. Kwa mantiki hiyo, watu wananunua vitu kwa gharama kubwa zaidi kuliko fedha ambazo wanataka kununua iwapo shilingi isingekuwa imeporomoka. Kama unanunua chakula kwa 2000 utanunua kwa shilingi 4000.
Hali hii imekuwa ikishuhudiwa kwa takriban miaka mitatu sasa. Tumeona kwamba shilingi ya Tanzania imekuwa ikiporomoka. Labda ni kwa nini?
Kiuchumi kuna sababu nyingi sana za kwa nini shilingi inaporomoka, lakini kikubwa zaidi ni pale ambapo kama nchi mnapokuwa mnashindwa kuuza zaidi nje na mnategemea kununua zaidi nje, mnajikuta kwenye matatizo ya kushuka kwa thamani ya shilingi. Na kwangu mimi naona suluhisho la kudumu ni kuwa na sera ambazo zitaboost au zitakuza uzalishaji ndani ya nchi ili kuifanya nchi iwe na uza zaidi nje na kupata fedha za kigeni kuliko kununua zaidi kutoka nje ambapo kunafanya thamani ya shilingi iweze kushuka.
Wafanyabiashara wanaathirika vipi haswa na kushuka kwa thamani ya shilingi ya Tanzania dhidi ya Marekani?
Unajua wafanyabiashara wengi sana wanategemea kununua baadhi ya tunaita ni vifaa au capital goods kutoka nje, na inapokuwa kwamba shilingi imeshuka, unahitaji shilingi nyingi zaidi kuweza kununua mitambo, teknolojia ili uweze kuzalisha. Kwa mantiki hiyo, unapokuwa unatumia fedha nyingi kwenye ununuzi wa vipuri na kadhalika, mantiki yake ni kwamba hata gharama zako za bidhaa zako zitakuwa ni juu, na hii inasababisha watu kushindwa kununua bidhaa zako. Na inapotokea katika hali hiyo, wafanyabiashara wengi aidha wanafunga biashara au wanauza gharama ya juu, wanashindwa kushindana na bidhaa za nje.
Kwa kiufupi zaidi, Tanzania iimarishe vipi thamani yake dhidi ya Marekani na ni vigezo gani wanafaa wazingatie ili kuimarisha shilingi ya Tanzania?
Kwa ripoti ya BOT wamesema baadhi ya sababu za kushuka kwa shilingi ni pamoja na kutegemea mazao ambayo kipindi hiki yamekuwa ni changamoto. Lakini kwangu mimi nilikuwa nadhani imefika kipindi ambacho serikali pia na sekta binafsi ziangalie jinsi ya kuweza kudiversify uchumi au kuangalia ni bidhaa gani nyingine zaidi ya bidhaa za kilimo peke yake, hasa za viwandani, naweza tukazikuza ili tuweze kuwa na wigo mpana wa bidhaa ambazo tunaziuza zaidi ya kutegemea tu mazao ya kilimo ambayo pia sasa hivi yana changamoto kubwa.
Huyo alikuwa Paul Mashauri kutoka Dar es Salaam akitupatia tathmini ya kina kuhusiana na kuporomoka kwa thamani ya shilingi ya Tanzania dhidi ya dola ya Marekani. Kutangaza biashara yako kunaweza kugharimu fedha nyingi. Hata hivyo, kuwepo kwa mtandao kumerahisisha hali ya kufanya shughuli hiyo kuwa nafuu. Mwenyekiti wa Bodi ya Utalii Kenya, Jim Kariuki, anaeleza vidokezo vyake kuhusu jinsi ya kufaulu katika kutangaza biashara yako mtandaoni. Tazama.
It's important to have a website, and a website that is a nice looking website, it's functional, it's easy to navigate, and it's also important that it's able to pull your website up on other mobile devices, as opposed to desktops.
Ni muhimu kuwa na tovuti ambayo inafanya kazi vizuri na yenye muonekano mzuri na pia rahisi kutembelea. Na pia ni muhimu kuvutia watu kwenye tovuti yako kwa kutumia simu yako na hata kompyuta.
The other is content management. It's very important because today people are buying an experience.
Kingine ni mpangilio wa maudhui, kwa sababu siku hizi watu wananunua uzoefu na sio chumba ama mgahawa.
They're not buying a bedroom, they're not buying a restaurant, they're buying an experience. So it's important to highlight your USPs on all your digital platforms, particularly pictorially and visually.
Kwa hivyo ni muhimu kuelezea uzoefu wako katika mitandao, hususan kwa picha na video. Watu wanapenda hivyo kwa sababu wanaviona.
So pictures and videos, people love that because it really appeals to their imagination.
Social media today is the biggest digital activity that's happening.
Mitandao ya kijamii siku hizi ndio sehemu ambayo shughuli nyingi zinafanyika. Facebook, Instagram, Twitter.
Facebook, Instagram, Twitter, these are channels that are great for engaging with your customers, and they're also great for feedback.
Hizi ndizo sehemu ambazo unaweza kuwasiliana na wateja wako na pia kupata mrejesho. Mrejesho ni kitu muhimu sana kwenye sekta hii, hususan linapokuja suala la kuendeleza bidhaa sambamba na ugunduzi.
And feedback is very important in our industry when it comes to product development and innovation. KYC, KYC, KYC.
KYC, KYC, KYC. Fahamu washindani wako.
Know your competition.
KYC.
KYC.
KYC, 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 fahamu unaoshindana nao. Na iwapo ilikupita kulingana na The Citizen ya Tanzania, ulimwengu unasherekea pamoja na mradi wa matibabu kutoka Ireland ambao utasababisha mtoto kuzaliwa kupitia kukusanya kwa ripoti ya kimatibabu ya mama yake kupitia njia ya kidijitali. Hii itakuwa kupitia teknolojia ya blockchain ambayo ni mpya duniani. Tumezoea blockchain katika swala zima la kiuchumi, lakini hii ni mpya ikiangazia masuala ya afya. Na katika tovuti ya All Africa, rais wa zamani wa Ghana Jerry John Rawlings aliegesha gari lake na akasimama katikati ya barabara ya Accra. Yani huyu unayemwona hapa alikuwa kiongozi huko Ghana. Akaegesha gari lake na barabara kuelekea Aflao ili kuongoza trafiki na kupunguza msongamano. Kulingana na Taifa Leo, wanasayansi sasa wanasema kuwa kutumia simu wakati wa kula unaweza kumfanya mtu yani kunenepa sehemu hapa ya kiuno. Watafiti wamebaini kuwa watu hula asilimia 15 zaidi ya mafuta wakati wanapoangalia simu wakati wa kula, mbali na kuwa kwamba chakula chenyewe kina mafuta zaidi. Kwa hiyo wewe ikiwa unapenda kutazama simu, basi ole wako. Tuangazie kwa kifupi taarifa tulizokuletea. Tumeelekea nchini Nigeria ambapo rais wa Nigeria Muhammadu Buhari achaguliwa tena kwa mhula wa pili baada ya kushinda kura kwa asilimia 56. Na pia tukakujuza kuporomoka kwa shilingi ya Tanzania dhidi ya dola ya Marekani na athari zake kwa uchumi. Alafu huduma za mitandao zimerejea nchini Sudan baada ya serikali nchini humo kufungua intaneti. Serikali ya Sudan ilikuwa imefunga huduma za intaneti kuanzia Disemba mwaka jana kufuatia kuzidi kwa maandamano ya kushinikiza kujiuzulu kwa Rais Omar al-Bashir. Iwapo hujapata kuona taarifa zetu leo na juma lote, tembelea mtandao wetu wa YouTube BBC. Mwisho wa mitikasi hii leo. Mie ni Lynace Mwashighadi, Mwana la Kiridhia, hiyo kesho hapa.